Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwa tarehe 31 kikosi cha mabingwa wa nchi, mabingwa wa historia ya Kagame mara sita na waliofika robo fainali kwa bingwa Afrika katika mfumo mpya wa makundi wataingia Dar es Salaam. Siku hiyo ambacho kitafanyika kingine, tutakusaini mkataba na sponsors wa jezi na vifaa vya mazoezi kwa muda ambao tumeingia mkataba wa miaka 2, tumeingia tumekubaliana, lakini ceremony yenyewe tutaifanya siku hiyo tarehe 31 na tutaeleza kwa undani ndani ya mkataba ule kuna vitu gani ambavyo Simba kama klabu tunapata. Siku hiyo hiyo 31 kuamkia tarehe 1 saa 6 usiku, naomba wana Simba wote siku hiyo wao kwenye mtandao, kwenye social media ya Simba, tuta launch jezi mpya ya mechi za msimu wa mwaka 2019 na 20. Siku hiyo tarehe 1 jezi za Simba kwa maana ya replica zitaanza kuuzwa nchi nzima. Tuna launch new members card, new fans card. Kadi hizi ni kadi zinaitwa smart card, ni kadi za benki ambazo zitamwezesha mwanachama na mpenzi wa Simba akishakuwa nazo, kwanza lazima awe na akaunti, lakini ataweza kununua tiketi. Na sasa hivi tunaingia mikataba na makampuni mbalimbali ambayo yatatoa discounts kwa wenye kumiliki hizi kadi na wanazotumia. Kama mtakumbuka, Simba Day huwa miaka yote imekuwa ni tarehe 8 kwa sababu ni sikukuu ya wakulima, lakini mwaka huu kwa sababu ya ratiba ilivyotoka, mechi yetu ya Mozambiki itakuwa tarehe 10. Leo nilikuwa napata email kutoka CAF na TFF. Song wamechagua tarehe 10, itakuwa ni mida ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, nafikiri Mozambiki itakuwa saa 9 ndio mechi itachezwa. Utaratibu unafanywa, ikiwezekana, Mungu akipenda, tutaruka na ndege yetu moja kwa moja kwenda kule Mozambiki na kucheza mechi na kurudi. Kwa hiyo ule uchovu wa kupita sijui Ethiopia, Addis, urudi huku sijui South Africa, tunajaribu kuepuka, na ndio maana tumerudisha mechi tarehe 8 tukaleta tarehe 6. Lakini la pili kubwa kuliko yote, tungeweza kucheza tarehe 3, lakini walipokuja wenzetu Kenya mechi ya marudiano tarehe 4, na sisi hatuwezi kutambulisha wachezaji nusu nusu. Wachezaji wetu wa timu ya taifa watakuwa wamerudi tarehe 5 na tarehe 6 wataungana na wachezaji wenzao, tutatambulisha kikosi kizima cha Simba kilichosajiliwa. Sawa, ndio maana tumeweka tarehe 6 tupate wachezaji wote. Tungeweka tarehe 3 ambayo ni weekend, tungewakosa wachezaji wetu wa timu ya taifa, kitu ambacho pia ingekuwa tunatambulisha kikosi nusu nusu. Ukicheza Dar es Salaam hapo unaweza kupata zaidi ya milioni 200 mpaka 300. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya mikakati, na huko mbele ya safari tunakuja na mipango mikubwa zaidi ya kufanya kitu hiki, kwa sababu sasa hivi tutakuja na mambo ya streaming na mambo mengi sana mpaka nje ya nchi, watu watakuwa wanalipa kuweza kuangalia hizi mechi. Inaweza kuwa tamasha kubwa zaidi ambayo inaweza kuingiza bajeti kubwa zaidi kwenye klabu ya Simba. Hiyo ni mpango ambayo tuko nayo na tunaifanyia kazi na karibu imeiva. Kuanzia sasa tutakuwa ni SportPesa Simba Week, ndio hasa itakayotamba wiki nzima.
Jambo jema linaigwa. Kenya wameiga, Uganda wameiga, Ghana wameiga, limeigwa. Jambo jema linaigwa tu. Gwambina wameiga, yes. Kwa hiyo ni jambo jema kuwaiga, na hasa unaiga kitu kilichokuwa kizuri. Lakini sasa katika kuiga lazima tuwasaidie wanaotuiga ili waifanye katika ubora standard ambayo inatakiwa. Kama mlivyosikia ratiba yenyewe haiwezi kuigika tena. Hii mambo ya kuandamana andamana kama vyama vya siasa, sisi tushavuka huko. Tunafanya mambo makubwa ambayo yataifanya nchi ijue. Theme yetu, kauli mbiu ya SportPesa Simba Week ni iga ufe, this is next level. Hashtag 10 years anniversary of Simba Week. Mnajua nikisema itaingia kwenye ubongo wa watu, itaingia, ita click kwa wanasimba wote. Kila kitakachokuwa kimepostiwa kwenye page zetu, kitakachopostiwa kwa washabiki wa Simba, kende na iga ufe, this is next level, hashtag 10 years anniversary of Simba Week. Swala la kununua tickets mapema ni jambo muhimu sana sana sana. Tunaposema this is next level, manake sisi matarajio yetu, nilikuwa nashauriana hata na CEO siku za nyuma, kama itaonekana hali iko hivyo, tutautumia na uwanja wa Uhuru kuweka hayo maskrini makubwa, kwa sababu kadri ninavyoiona Simba Week au hiyo siku yenyewe ya Simba Day, watu 60,000 watakuwa wachache sana. No mara kwamba itakuwa ni Jumanne. Mara nyingine juzi mitandaoni nasema itakuwaje Jumanne siku ya kazi?
Cheza na Al Ahly hapa ilikuwa ni katikati ya wiki na watu wamefika zaidi ya 60,000. Kwa hiyo Simba kujaza watu haitegemei Jumapili wala Jumamosi. Hii ni kitu ambacho kiko katika damu za wanasimba. Wanasimba wanapenda kushangilia timu yao. Bahati nzuri wanakuja kumuona Kahata, wanakuja kumuona Shiboub, wanakuja kumuona yule Mbrazili sijui huyo hata kumtamka sijui nafikiriaje. Kwa hiyo ni waombe wanasimba tununue tickets mapema ili tuepuke usumbufu.